Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Karibu sana, tutazame uchambuzi wa George Ambangile kwenye mchezo wa hii leo, Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba Sports Club dhidi ya Namungo, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa klabu ya Simba kuondoka na alama tatu nyumbani, bao la kwake Moses Phiri. Ambangile anasema tatu kapuni, timu moja ilikuwa na mpango wa kutumia mpira kuifungua nyingine na kutengeneza nafasi, wakati timu nyingine ilikuwa na mpango wa kufunga nafasi na kucheza kwenye counter attacks. Wa kwanza amefanikiwa kuvuna alama tatu. Kwenye 4-2-3-1 wakati wakiwa na mpira, Simba ilionekana Phiri anashuka sana chini kuutafuta mpira kutoka aidha kwa mabeki wa kati au viungo wake wawili wa nyuma, yaani Kanute na Mzamiru. Licha ya kwamba Namungo katikati ya uwanja hawakufungua vizuri, spaces zilikuwa zipo. Shida ni nani alikuwa na ufanisi wa kupiga nzuri za chini kumtafuta Phiri kwenye namba 10 nyuma ya Kibu. Kushuka chini kwa Phiri kulifanya Simba kuwa na viungo watatu ambao wote wapo mbele ya kiungo cha Namungo. Njia pekee iliyobaki na pembeni ya uwanja kwamba Sakho na Okrah wanaingia ndani kuwavuta Ima, Asante pamoja na Hashimu, au ni fullbacks wa Namungo kukabia ndani na kuacha space pembeni kwa Zimbwe na Kapombe kushambulia, hasa Zimbwe. Namungo bila mpira walikuwa 4-5-1, lakini shida yao kubwa ilikuwa Masawe na Kichuya hawaoni mapema runs za Zimbwe na Kapombe. Matokeo yake wanashindwa kutrack back kwa wakati, maana yake fullbacks wao wawili wanakutwa na hali ya kutojua kumzuia nani, Sakho na Okrah au Zimbwe na Kapombe. Kama umeamua kukaa nyuma na kucheza kwa counter attacks, basi unahitaji ufanisi wa pasi na maamuzi sahihi katika nyakati sahihi, na kitu ambacho kilikosekana sana kwa Namungo, Masawe, Kichuya, Kikoti na Blessings, hasa kipindi cha kwanza, angalau kipindi cha pili kuingia kwa Kabunda, Tiote pamoja na Lusajo. Note, jambo la kwanza, pasi ya Inonga, tachi ya kwanza ya Zimbwe, ubora binafsi wa wachezaji umevuna goli. Kitendo cha Hashim kusinzia kidogo tu, goli likaingia. Jambo la pili, natamani Timzo angemuuliza Nsajigwa plani ilikuwa nini ya kimbinu ya kuanza bench Lusajo na kuacha Blessings. Jambo la tatu, mshambuliaji anafunga goli na walinzi wanashinda mechi. Manula kavuna alama tatu za Simba. Kuna muda unakuwa jasiri licha ya hatari kuumia ili kuzuia mpira usiingie wavuni. Save dhidi ya Lusajo. Jambo la nne, Kanute, Zimbwe, Phiri, Onyango wote wamefanya vyema. Phiri anahitajika sana kuwa karibu na goli, ana madhara mengi. Jambo la tano, sasa Brokibu da full time Simba 1 Namungo 0. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini umepokeaje matokeo hayo, lakini pia kitu gani ambacho umekiona na Ambangile hajakizungumzia. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.